Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru.
Yesu Bwana asifiwe. Nawakaribisha mwaka mwingine tena. Ni muda mrefu ambao tujakuwa pamoja, lakini neema ya Mungu ingali imenishikilia. Karibu kwa hii channel kwenye hawajakuwa karibu. Kama unaweza ona mara ya kwanza, tafadhali jaribu kusubscribe ili ukakue mmojawapo wa hili kanisa. Na hii channel inaitwa Dennis Makokha na inaongelea mambo ya Mungu peke yake. So leo tutajifunza neno la Mungu, ndio kitu cha maana, ndio msingi wetu, ndio nuru yetu. Hatuna behewa nyingine hapa kwa hii channel. So leo tunaenda kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso, Waefeso 5:5-14. Nitasoma. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Yes, Bwana asifiwe tena. Hivyo husema, eti Mungu wetu anatunenea ama anatusemesha. Ni Roho wa Mungu anayetuambia haya, anasema ama anatusemesha. Tuone anatuambiaje? Anatuambia tuamke. Roho wa Mungu anatuambia amka. Na amka linatumika kwa watu ambao wamelala ama wasinziao. Amka. Huwezi ukaambiwa na mtu amka wakati unatembea.
wakati unaangalia. Kumaanisha Roho wa Mungu amejua, ama Yesu amejua, ama Baba yetu aliye mbinguni amejua tumelala, tumesinzia. So mwaka huu nimekuja kuambia, amka wewe uliyelala, ama uamke wewe uliye ama unayesinzia, utoke kwa usingizi mara moja, kwa sababu kuna haja. Ni Mungu anatuambia tuamke. Amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu. Kumbe mara mingi Mungu wetu anaona tumekaa kama wafu ama tumelala kama wafu. Na neno la Mungu kila saa, kila wakati ama kila sekunde, neno ambalo linapumua pumzi. Na unapopumua ile pumzi, inafaa kuwe hodari wa ile pumzi na uwe shupavu wa ile pumzi. Na kama neno la Mungu linapumua uzima, linapumua uzima, kumaanisha wewe Mkristo haustahili kulala na hili neno la Mungu. So nimekuja tu kukumbusha mwaka huu wa 2025 uamke wewe usinziae, uanze kumwabudu Mungu, uanze kumtafuta huyu Mungu. Chochote unachokifanya, hata maongezi yako yafanane na kiungu, yafanane na Mungu wako. Hata kazi zako za nyumba, kazi zako ambazo zinakupea mkate wa kila siku, uzifananishe na pumzi ya Mungu. Amka wewe usinziae, ufufuke. Usiamke tu. Unapoamka inafaa pia ufufuke na utoke kwa kile kikundi kinacholala ama kinachoendelea kulala. Unajua mara mingi tuko kwa vikundi mingi ambazo zimesinzia, ambazo hazitambui hili neno la Mungu. Na hizo vikundi Mungu wetu anazilinganisha kama waliokufa. So utakapojua umekaa kwa vile vikundi ambazo hazitambui neno la Mungu, nimekuja kukueleza mwaka huu, tafadhali jiondoe kwa vikundi kama hizo, ili usionekane mbele za Mungu ni kama unasinzia, ni kama unalala. Hata kama utaamuka pia ufufuke. Usiamuke na ukatembea na vile vikundi ambazo hazimsifu Mungu, ambazo hazienendi na njia za Mungu. Hiyo sasa ndio kufufuka. Usifanye vitu zikafanana na wale ambao unaotembea nao. Then inamaanisha hata kama umeamuka ungali umesinzia. So kuamka kwako hakutakusaidia. Ni lazima ufanye kitu tofauti na watu wengine. Hiyo sasa ndio inamaanisha kuamka na ufufuke. Angalia Yesu alipofufuka, alitoka kwa wafu, aliacha wafu hapo chini na yeye akaenda juu. So unapofufuka unaenda kwa viwango zingine, unaacha hawa uliokuwa umewategemea ama hizi vikundi zako ambazo unazienzi, unafikiria zinaweza kusaidia, uanze kuwa tofauti. Kule kufufuka itakusaidia. Hata mtu atakapokuja baada ya muda fulani alafu awalinganishe, ataona huyu mtu ameanza kutembea ama amemtambua Yesu Kristo kwa maisha yake. Bwana asifiwe. So kwa lolote ambalo unalofanya, tafadhali na kusii kama mwana wa Mungu ama kama Roho Mtakatifu, vile Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alipofufuka alituachia Roho Mtakatifu akaweze kutuelekeza. So Roho wa Mungu anatuelekeza asubuhi ya leo tuamke na tusisinzie na tufufuke katika wafu. Tuache mambo ambayo tumeyapenda sana, tuache vikundi ambazo tunazienzi sana, tuache kila kitu ambacho unafikiria kinaweza kurudisha nyuma. Tutafute msalaba wa Yesu. Vitu mingi zinaweza kaa kwa maisha yako na zikufanye wewe ulinganishwe na mauti. Vitu ni mingi sana. Usherati inaweza ikuja ndani yako, utakuwa mauti. Hautalipenda hili neno la Mungu. Uongo, utamaduni, vitu za kimila zitaanza Kupunguza haraka ya kumtafuta Mungu. So tafadhali na kuomba asubuhi ya leo, tukielekezwa na Roho Mtakatifu, tuamke Wakristo. Wakristo wengi wanapookoka, wanapokombolewa, wanaendelea kulala. Pana, unapookoka anza kumtafuta huyu Mungu usiku na mchana. Ukuwe kiongozi ambaye hauruhusu macho yako ama hauruhusu macho yako, haufuniki macho yako kwa hali ya kiroho. So, Wakristo nawaomba tuanze kuwa tofauti na watu wa dunia. Watu wote ni wa Mungu ndio, lakini vitu za dunia zimewakamata. So wanafanana na dunia yenyewe, na Mungu wetu hapendi hayo, sababu anatuambia sisi ni wapita njia na kwetu ni kule mbinguni. Sisi ni wapita njia. So tuje tumtengenezee njia, wakati atakapokuja apate njia imenyooka. Tumpe urahisi wa kutembea kwa ile njia. Tusifanye vitu zikakuwa ngumu kwa Bwana yetu harusi Yesu aliye Yesu Kristo. Naye alitupenda sana. Huyu Yesu Kristo alitupenda sana mpaka yeye mwenyewe akajitoa kuwa sadaka. Nampenda huyu Yesu kwa sababu ni mtu alikuwa ameamua liwe liwalo, lazima aukomboe huu ulimwengu na hata lala. Tunaona mara mingi, kila wakati, kila saa, anapoondoka kwa umati mchana, anaenda milimani, anakesha huko, anatafuta uso wa Mungu, anatafuta uso wa Bwana. Hakuwa analala. Ndio maana tunaona utofauti mkubwa sana kati yetu na Yesu Kristo. Yeye aliamua hatapenda dunia na hatapenda vitu za dunia. Ndio maana yeye hakuamua kuoa, kwa sababu kama angeoa angekuwa analala kwa nyumba, lakini aliamua akeshe milimani bila mke, ili watakaotafuta mke waishi na huyu Yesu ndani mwao. Ndio nguvu za Yesu zifanye kazi kwa ndoa yao, ndio hiyo ndoa pia isilale. Ndio maana Yesu aliona ni heri asioe, ndio wenye watamtafuta Mungu ama wenye hawana mke ama Bwana, wanapotafuta ndoa, Yesu awapee ndoa. So Yesu akatoa sadaka kwa ajili ya ndoa zetu, na sadaka iliyo ya dhamana. Unaona, Yesu alijifanya maskini ndio sisi tukawe matajiri. Aliamua kujitoa ili akajifanya hakurithi kitu chochote hapa duniani, ili wale maskini baada yake kwenda, wale maskini wakapate kibali cha kuanza kurithi. So iwapo wewe ni Mkristo na wewe hauna chochote, na tayari Mungu ama Baba yetu aliye mbinguni ashatutolea sadaka, anza kutafuta hii sadaka, anza kutafuta njia venye utakapojiunganisha na hii sadaka, ili pia Mungu akukomboe uanze kurithi, sababu tayari sadaka ishatolewa. Ni wewe tu kuamua, ni wewe tu kuamua hautalala. Ni wewe tu kuamua unataka kuamuka katika na hutasinzia, alafu ama ni wewe tu umeamua lazima uamuke na hutasinzia na ufufuke. So lazima tufufuke kwa umaskini, lazima tufufuke kwa ndoa zetu, lazima tufufuke kwa huduma yetu. Na iwapo wewe uko kwa huduma na hauwezi kuona haja ya kufufuka, huduma zingine zinakaa kama za kawaida, hakuna tofauti na watu wa dunia. Nimekuja kuambia hata kwa hiyo huduma yako, amka, usisinzie na ufufuke. So tuone nini kitakachofanyika baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, na Kristo atakuangaza. So utakapoamka na katika kusinzia ama kulala, then ufufuke katika wafu, naye Yesu Kristo atakuangazia. So baada hayo yote kufufuka, utaanza kutembea na mwangaza wa Yesu Kristo. Utaanza kutembea kwa njia ya Yesu Kristo. Utaanza kuona manufaa ya Yesu Kristo. Yesu ataanza kuangaza kwa yale mauti yako.
Yesu ataanza kuangaza kwa yale magonjwa yako. Yesu ataanza kuangaza kwa hiyo talaka yako. Yesu ataanza kuangaza kwa huo umaskini wako. Yesu ataanza kuangaza kwa yale ambayo yote shetani amekufunga ndani. Kwa sababu tayari utakuwa umefufuka, utakuwa umeanza kutembea na huu mwangaza wa Yesu Kristo. Hakuna siku utakayotembea na Yesu Kristo na mauti yakakuandama, umaskini ukakuandama. Hamna, kwa sababu hakuna siku yenye giza itafanya kazi na mwangaza. Lazima mwangaza ishinde giza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu. So Wakristo wenzangu, tuwe macho na tutafute hii macho ya tatu ianze kutuangazia. Macho ya tatu ni Yesu Kristo aliye mwana wa kipekee wa Baba yetu aliye mbinguni, aliyekuja kutufia ili tukaweze kukombolewa. Ile damu ilipotiririka pale msalabani, pale Golgotha, ilimaliza kila kitu. Yote imemaliza, yote msalabani, yote mekwisha, yote msalabani, yote yamekwisha pale msalabani, yote yameisha. Yesu alimaliza pale Golgotha. Pale Golgotha yote yaliisha. So tafadhali tumtafute huyu Yesu, tuangaze, atuangazie, na hayo yote utayapokea unayoyatamania kwa maisha yako. Uchumi wako utaangazwa, ndoa yako itaangazwa, na huduma yako itaweza kuangazwa.